Diki ni artist ambao mimi namuelewa sana. Nitasema Brother Diki ni legend ambao mimi namuelewa sana. Ya kifupi nitasema tena, nitarudia kuliongea kauli hii. Mimi na kwa maana cha kwanza nitakachosema ni shukrani, nimekutana na Blaza.
Ah, sogea basi umwambie.
Yeah, nimependa sana, ni shukrani.
Pamoja sana.
Yeah, mimi nimependa sana. Na kikubwa mimi nitakachosema kwenye media hapa ni mimi nimemwomba Blaza kufanya naye kazi. Yeah, nimemwomba Blaza kufanya naye kazi. Japokuwa vingine vinaweza kafanyike, cha kwanza nimemwomba Blaza ajisikie kwanza kufanya na mimi kazi kwa sababu akija.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Hello, ibana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Benety Media? Hii hapa ni Benety Media Online. Na kwenye exclusive interview nimekwenda kuletea miamba miwili ambapo mkono wangu wa kushoto nikiwa na Shobi Yopa, kulia kwangu nikiwa na Blaza Diki. Kwa hiyo utakwenda kuuliza sana ndugu mtazamaji, imekuweje kuwakutanisha mablaza hawa, ila kwa nasi chonjo ili uweze kujua ni kipi ambacho tutakwenda kubonga nao. Blaza vipi?
Shwari bro.
Unaendeleaje?
Alhamdulillah.
Mishe vipi lakini?
Namshukuru Mungu.
Yeah, Blaza Shobi, nadhani ni muda mrefu sasa umekwenda kuzima, yani ni kama vile kazi zako hazisikiki siku hizi. Shida ni nini?
Sijazima bro, nitasema maisha tu haihitaji haraka, mimi nipo. Yeah.
Kweli.
Yeah.
Blaza vipi?
Sana, kwaje?
Fresh, unaendeleaje?
Kama kawa.
Mishe vipi?
Safi.
Hongera sana blaza.
Ya nini?
Kwa sababu tunaona kazi ambayo umeipiga siku hizi inazidi kusonga mbele, nimekumisi.
Ah, okay. Shukrani.
Yeah, lakini blaza, nadhani kwa kazi yako ambayo ulikwenda kumshirikisha J Dala na kazi ambazo umekwenda kuzipiga hapa nyuma ni tofauti kidogo, kwa sababu hii hapa imekwenda kupokelewa kwa kasi zaidi sana. Na hizo ni yani tofauti sana hizo hapo nyuma. Labda hiyo imekaaje?
Inategemea na kazi kwa sababu kuna kazi ambazo mashabiki wanazipokea vizuri, kuna kazi ambazo mashabiki pia hazipokea vizuri. Inategemea na nyakati ambazo kazi imetoka.
Kweli. Hivi ni mbinu zipi ambazo umekwenda kuzitumia zaidi sana mpaka ikadiriki kazi hiyo kupokelewa zaidi sana?
Mungu.
Mbongo.
Mungu.
Mungu. Mungu.
Mungu ndio.
Okay.
Mimi namtanguliza Mungu sana kwa kila jambo.
Kweli eh?
Yeah.
Ya, narudi kushoto. Ya, Blaza Shobi, kwa siku za hapa nyuma tumekwenda kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii baadhi ya interview ambazo umekwenda kuzifanya siku hizi. Ya, kuna kazi ambayo umekwenda kudai kwamba ikiwezekana unaweza ukaandaa kazi na Blaza Diki, lakini si kwa msanii mwingine sasa hivi. Hivi ni kitu gani ambacho umekiona kwa Blaza Diki ikadiriki wewe kwenda kuandaa kazi naye?
Amna, mimi Brother Diki ni artist ambao mimi namuelewa sana. Nitasema Brother Diki ni legend ambao mimi namuelewa sana. Ya kifupi nitasema tena, nitarudia kuliongea kauli hii. Mimi naiomba sana kazi na Blaza. Kwa maana nakumbuka kipindi awali bado nipo Team Striker nafanya kazi na Blaza P. Nilikuwa sifanyi utopolo. Sasa naonaga katika wasanii hapa kwetu nikifanya kazi na Blaza Diki, itakuwa ni kubwa sana.
Ya, hivi ni kitu gani ambacho unakiona kwamba ni imara zaidi sana kuzidi wasanii wengine?
Sijasema kwamba kuna kitu imara sana kuzidi wasanii wengine, ila mimi mwenyewe ndio nimejisikia. Yaani nimekuja kujikuta hakuna msanii ambao naweza nikafanya naye kazi ni isikike kama kazi zangu ninavyosikikaga sehemu zingine zozote zile tofauti na Blaza Diki yani.
Ya, hivi tokea ufikirie kuandaa kazi hiyo na Blaza Diki, umeshawahi kumueleza live kwamba eti unaandaa, yani unahitaji kupiga kazi naye?
Ya, kwanza hicho ndo takio nitasema msamaha. Yaani mimi mwenyewe sijawahi hata kumpikisha Blaza hiyo story. Yaani kumwambia Blaza natamani kufanya kazi na wewe sijawahi kumwambia, lakini niliwahi kuiongea kwenye media. Yeah, ndio.
Ya, okay. Nikirudi kulia kwangu kubonga na Blaza Diki. Blaza. Ya, nadhani umekwenda kumsikia Blaza Shobi kushoto kwangu kwamba yani anatamani sana kufanya kazi na wewe. Labda sijui ni kitu gani ambacho kinahitajika kuzingatia hapo ili Blaza Shobi aweze kufanya kazi na wewe.
Kikubwa ni kwamba management ishanicheki kuhusiana na Shobi na tushaka kila kitu sawa, isipokuwa kuna baki tu baadhi ya mikataba fulani fulani ikamilike na tuweze kukamilisha kile ambacho Shobi anacho kama ndoto.
Yeah. Mimi nadhani kwamba tokea awali akiwepo Team Striker hakuna siku aliwahi kufikiria jambo hilo, wala hakuna siku Blaza P-Boy aliwahi kukiitisha na kukueleza mawili matatu kuhusiana na hilo. Lakini baada ya Team Striker kuwa kama vile na utengano kidogo, hilo limeweza kutokea. Wewe unahisi labda ni nini? Hapo awali hawajawahi kukuitisha, lakini sasa hivi imekuwa ni nani tuseme ni surprise.
Anachoweza kusema labda kila jambo la wakati wake. Kila jambo la wakati wake na wakati wa Mungu ndo wakati sahihi nafikiri. Ilikuwa bado haijafika wakati sahihi. Na ndio maana imefika wakati sahihi, ndio maana imekuwa kitu kime happen.
Kweli.
Kwa hiyo so kusema labda kwa sababu Striker ndo walimzuia asiniombe collab wala sitaki kuimba na mimi, hapana. Ni vile kwa sababu kuna mipango mikubwa sana ambayo ilikuwepo kwenye meza ambayo ilizuia kabisa kufanya chochote. Kwa hiyo sasa hivi yupo free na katika mipango yake ambayo management imemwandalia, basi program hiyo ipo. Kwa hiyo kila kitu kina wakati wake. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo unavyomjua Shobi Yopa kwa kazi zake ambazo amekwenda kuzifanya hapo awali na kwa sasa hivi, ni aina gani ya wimbo ambao mnaweza kuandaa naye?
Yoyote tu anapita.
Kweli?
Kwa sababu unajua msanii amepita kwenye bendi ni msanii ambaye huwezi kumdadisi kwamba huwezi kumtabiria nyimbo au kumpangia nyimbo. Nyimbo yote anapita.
Ya, ikiwa ni singeli, kwa sababu wewe siku hizi wewe hatukuoni kwa singeli, kwa sio mapigo yako vipi hapo?
Kiletea singeli hapo kidogo atachemka. Wake mimi singeli mimi sitaki.
Kweli.
Sio tu kuiweza, mimi sitaki. Japo nishaimba singeli moja ambayo haijatoka, siwezi kuvujisha nimeimba na nani. Kuna msanii aliomba collab ya singeli nikapiga. Nimeua, lakini singeli mimi sio favorite muondoko wangu, kitu kama hicho. Yani sipendi sana singeli. Kwa hiyo akija na singeli sometimes kutoka kuna usumbufu. Lakini akija na afrobeat ama piano, rumba, nini nini nini, makorokoro kibao, bongo flavor na vitu vingine, tunaenda.
Ya, kwa sababu nimeona hapo awali umekwenda kutoa kazi na watu wa gospel na hiyo kazi ilikubalika sana sana, na ndio maana nimekwenda kusema hata singeli iweze pia upo.
Aha, singeli hapana. Oh, gospel of course mimi napiga. Mimi napiga gospel vizuri sana. Kwa sababu mimi unajua msanii wa nani, msanii ambaye ni tishio. That's why unaona bado tupo kwenye tunashikilia chat kwa nyumbani na tunaendelea kukiwakilisha. Kwa sababu gani? Sisi hatuna uoga wote wa kuflow.
Yeah.
Hatuna uoga wa style. Sisi tunapiga style yote. Ukiniletea gospel mimi napiga, ukiniletea slow mimi napiga, ukiniletea sijui bongo flava napiga, singeli napiga.
Yeah.
Singeli napiga of course. Lakini kuna baadhi ya ngoma ambazo si kwenye singeli hatuzipendi. Yaani singeli mimi kama mimi binafsi mimi sipendi singeli. Kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo singeli navitaka mimi sivipendi. Yaani singeli napenda penda vitu vya kishoga shoga, yani mimi ndo sipendagi yani.
Yeah.
Hivyo vitu. Yeah.
Okay, lakini pia ulisema uliwahi kupiga singeli na ukaua kwenye kazi hiyo. Vipi kwa mashabiki zako?
Hawajasikiliza hiyo kazi haijatoka.
Kweli? Kwa bado mpya?
Inaonekana labda mimi ndo chanzo cha hiyo kazi kutoka pia.
Yeah.
Yeah, hiyo kazi haijatoka.
Okay. Ya Brother Shobi, nadhani umekwenda kumsikia Brother Diki kuhusiana na ratiba nzima ya kazi ambayo unakwenda kuifikiria kutoa naye. Ya labda wewe kama wewe ni aina gani ya mziki ambao umekwenda kufikiria kutoa naye?
Mimi nitafanya mzigo wote tunao nani mpaka tutajisikia kufanya, lakini siwezi nikafanya utopolo na blaza kama kisi nilivyokuambia. Yeah, naweza nikafanya na blaza afro, nikafanya hata piano, nikafanya hata rumba, fresh naweza kaende hiyo.
Ya hivi ukifikiria au hapo ulipofikiria kwamba eti nikifanya kazi na Brother Diki itakuwa imekwenda viral sana.
Yeah.
Hivi ni kitu gani cha kwanza ambacho unaweza kuzingatia?
Cha kwanza mimi natakiwa nisimamie uimbaji wangu mimi, kwa sababu Blaza Diki sio msanii, yani sio msanii wa kitoto niseme.
Yeah.
Yeah, Blaza Diki ni msanii mkubwa kwa mazingira hapa kwetu, na sio kwa hapa kwetu tu, kwa sababu ni msanii ambaye anasikika mbali. Sasa so nafanya naye collab alafu niangushe jina lake, hapana, hapana, hapana.
Yeah.
Yaani siwezi nikafanya hicho kitu, ndio cha kwanza. Inatakiwa nizingatie uimbaji wangu, japokuwa vingine naweza nikakosea, lakini uimbaji wangu kwanza, mtu anaposikia audio anasema hapa kumefanyika kitu.
Yeah. Hivi kabla Brother P-Boy haja kwenda Mambele, sawa, nadhani mlikuwa mkiwa pamoja, mkibonga sana, mkitoa ngoma nyingi. Hivi kuna siku uliwahi kufikiria kufanya kazi na Brother Diki?
Ya kufikiria, nilifikiria kwanza, nitakurudisha nyuma kidogo, kuna kauli nisikia brother aliongea hapo. Unajua kwenye bendi mwanangu kuna mikakati mingi sana. Ya kwenye bendi hauwezi ukajitoa, yani hauwezi ukafanya kitu chochote kile unachojisikia wewe mwenyewe. Lazima uombe ratiba na mambo mengine kama nilivyokuambia yaombi haraka. Mimi nitasema ndo muda wangu sasa wa mimi kufanya kazi na brother. Japokuwa zamani hapo nilikuwa natamani, lakini huu ndo nimeona ndo muda wangu sahihi.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba kama vile ulikuwa umebanwa sana kwa sababu ulikuwa kwenye bendi.
So kubanwa, nitasema mambo alikuwa hajafikia tu. Licha hata kubanwa ilikuwa bado haijafikia kwa katika kipindi hicho.
Ya, mimi najua kabisa Brother P-Boy alivyotoka hapa kwetu camp na kwenda Mambele, nadhani ulikuwa upo tena Team Striker, sawa? Ya, lakini kwa muda wote huo ulikuwa umesimama kidogo. Sasa sijui ni kitu gani ambacho kimekupatia nguvu ya kupush tena mziki wako.
Mimi sikusimama kwa kusema kwamba eti ndo nimesimama ndo nimeacha mziki, hapana. Nitasema kwamba bro, mimi na familia. Ya, na nitasema kuna mambo fulani ya familia ambayo ilikuwa ambayo imenichukulia ubiza, ndio maana nilikuwa busy. Lakini mimi nipo na ndo nimekuja, kwa maana ndo maana nasema kwamba mwaka huu ni mwaka wangu mimi.
Yeah.
Yeah.
Yeah, mimi nadhani kwamba ukifanya kazi na Blaza Diki ni kazi ambayo itaenda viral sana kwa sababu itakuwa ni mara ya kwanza, sawa? Naeleweka kwamba nani Shobi Yopa alikuwa Team Striker na hapa alipo sasa hivi yupo peke yake anajitegemea, na kazi yake ya kwanza kabisa kwenda kuifikiria ni kazi ambayo amekwenda kufikiria kutoa na Blaza Diki, sawa? Na Blaza Diki ni mtu ambaye analea wasanii wengi sana akiwatoa kimziki. Vipi labda mashabiki zako iza watazamaji wategemee wewe kuwa pamoja na Blaza Diki kwa muda wote huo kama vile kwenye lebo yake?
Hilo likitokea siwezi nikakataa, lakini sipo hapo, sijakuwa na lengo hiyo au sijaongelea hilo. Lengo ambalo naliongelea mimi nahitaji kazi na Blaza, yani naomba, yani please. Sio kwamba sijakataa kusema kwamba eti ikitokea mimi kwa lebo moja au kwa kwenye lebo ya Blaza, siwezi nikapinga kwa sababu ni mikataba. Ya pale ni mkataba unaweza ukafanyike, kuna hichi na hichi, poa, mimi naweza nikazingatia. Lakini sijakuwa kwa hilo na sijakuwa kwa hilo na siwezi nikaliongelea hilo kwamba eti ndio kitu nakihitaji. In short naweza kusema mimi nahitaji kazi na Blaza. Yeah, nahitaji kazi na Blaza, na sio kusema kwamba eti kazi inaweza kuwa ngumu sana au kuwa nzuri sana kwa sababu ndo mara ya kwanza watu wanatusikia. Mna mimi naamini kazi itakuwa vizuri kwa sababu uimbaji wangu na namuelewa Blaza. Blaza ndio hivyo tu watu wanaongeaga, lakini sijawahi kusikia upumbavu wake.
Yeah.
Yeah.
Na vipi umejiandaaje
Kuhusiana
kuanza tena na muziki wako?
mimi nipo fresh bro. Sasa hivi mimi nafanya back to back, nipo fresh. Yeah, kuhusiana na hilo kwanza nitakwambia usiniulize, mimi nipo fresh wewe. Shobi ndo nimekuja mimi kama mimi.
Yeah. Okay, maana mimi nadhani kwamba kazi zako zote ambazo unazifanya zinasikika, sawa, na ni mtu ambaye hujawahi angushana. Hata kipindi upo na Blaza D, Blaza P-Boy ulikuwa ni mtu ambaye upo mkono wake wa kulia, sawa. Lakini pia hapa ulipoanzisha kazi yako, eza ulipoanzisha kufikiria kwamba eti ufanye kazi na Blaza Diki ni kitu pia ni kitu chema. Nadhani kwamba kuna wasanii wengi sana ambao umekwenda kuwaacha, kina pale kuna Nyagomeni, pale kuna kina nani sijui Kizoboy, sawa, na wengine na wengine. Hivi ni kitu gani ambacho labda umekwenda kukiona kwa watu wengine? Kwa sababu wewe mwenyewe ulitamka kwamba ya sijui kwa Nyago sijui hivi na hivi, yani hapo ndo tunahitaji kufahamu.
Mimi kama ulifuatilia ile interview nilifanya, sijazungumzia kwamba eti nimesema kuna wasanii wengine nimewadharau, lakini kwa muda wangu ambao nilionao, hakuna msanii ambao natamani kufanya naye kazi kwanza kama Blaza Diki. Kwa muda wangu ambao nilionao. Sijamaanisha kwamba eti wale wasanii wengine ni wabovu, hapana, sijasema hivyo. Ila kwa muda wangu ambao nilionao mimi, namaanisha kwamba kwa muda wangu ambao naweza kufanya usahihi na tuendane usahihi ni Blaza Diki. Ya, ila sijawadharau wale wengine, hapana, sijasema hivyo.
Okay, thank you sana. Hivi kwanza unajisikiaje kukutana na Blaza?
Nimejisikia furaha kwa maana mimi nitasema ndo mara ya kwanza nimekutana na Blaza, japokuwa wakati tunakutana ile hai hai haikosi, lakini nitasema ndo mara ya kwanza kukutana na Blaza hivi.
Kweli?
Asante, alafu nimejisikia furaha sana.
Hivi ni kitu gani ambacho unaweza kutamani kumwambia?
Anaweza katamani Blaza, japokuwa Blaza kufanyike kitu chochote kile cha management kafanyike, lakini ni moyo kwanza Blaza nitamuomba ajisikie kwanza kufanya kazi na mimi.
Kweli?
Yeah, kwa sababu hata management iseme bro fanya kazi au kutulisha pewa cha kwetu, na kama msanii apendi hawezi akafanya kazi.
Yeah.
Lakini kwanza mimi nitamuomba Blaza ajisikie, yani anikunjulie moyo, muda wake nimemuomba ya.
Kwa hiyo unahisi kwamba labda inaweza ikawa na ugumu fulani?
Ugumu upo kwa sababu Blaza mimi na yeye tumepishana level. Sasa nitasema level yangu na ya Blaza, Blaza yani ana mikakati yake nyingine, tembelea tembelea hichi. Sasa mambo ya kutembelea tembelea hichi, mimi Blaza akisema ni wewe nafuatia vyote vitu siwezi nikaweze. Yani nitapenda tu Blaza mwenyewe ajitolee dogo tufanye ya.
Kweli. Yeah.
Ya.
Okay, nadhani Blaza umekwenda kusikia namna gani ambavyo Shobi Yopa anakusii, anakuomba kama Blaza yake uweze kumsaidia. Ina maana kwamba kuna kitu fulani ambacho labda kinampatia na ubaridi, sawa. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi hatujui. Labda ningempatia nafasi aweze kubonga mawili matatu kwa sababu alitamani kukutana na wewe. Kwa hiyo hapa sasa mmekutana. Karibu uweze kuongea na Blaza kidogo.
Mimi sina cha kubonga na Blaza. Kwa maana cha kwanza nitakachosema ni shukrani, nimekutana na Blaza. Yeah, nimependa sana, ni shukrani.
Sogea basi umwambie.
Pamoja sana.
Yeah, mimi nimependa sana.
Haina.
Na kikubwa mimi nitakachosema kwenye media hapa ni mimi nimemwomba Blaza kufanya naye kazi. Yeah, nimemwomba Blaza kufanya naye kazi. Japokuwa vingine vinaweza kafanyike, cha kwanza nimemwomba Blaza ajisikie kwanza kufanya na mimi kazi, kwa sababu akijisikia yeye chochote kitawezekana. Yeah, ndio kama hivyo, ila mengine tutaongea si wenyewe.
Okay, kaka mkubwa unasemaje?
Mimi napenda sana kuongea kitu kimoja kwamba ukiwa na pesa unaweza kuwa na pesa afu ukashindwa kupata lodge au hoteli ya kulala.
Yeah.
Unaweza kuwa na pesa ukalala nje kwa sababu kila mtu yupo kwenye nyumba yake na akakufungia mlango, hataki pesa yako.
Kwanza mimi nimemkubalia, lakini kama kutakuwa makubaliano mengine, kikubwa kwanza nimeshakubali. Hilo ni swala ambalo ni moja kati ya hatua kubwa sana. Kama mdogo wangu na Team Striker ni kama family. So alikotoka ni moja kati ya sehemu ambako tuko tuna upinzani mkubwa sana na tulisukuma gurudumu letu kitambo sana. Tulifanya kazi kwa kushirikiana. Baada ya hapo tukaingia kwenye vita ya muziki na baada ya hapo tukaendelea tena kuwa familia. Sijui unaelewa eh?
Yeah.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi sioni kama kuna sababu yote ya kumkatalia mtu yoyote aliyetoka Striker team. Hamna sababu yote ya kumkatalia collab. Isipokuwa labda yale maongezi na management tukae sawa, kwa sababu mimi pia na management yangu na kuna mikataba ipo, tukamilishe kila kitu kikae sawa na tuweze kwenda, kwa sababu issue sio kukamilisha mikataba, issue ni kwamba msanii kakubali.
Yeah.
Ndio maana nimesema unaweza ukawa na pesa afu ukashinda njaa.
Yeah. Kweli.
Hoteli zote zimekukatalia kukuuzia chakula.
Yeah.
Yani pesa sio kila kitu.
Fumbo hilo. Fumbo hilo blaza.
So ndo naweka wazi kwa sababu naweza nikakubali pesa afu nikakataa, au management ikakubali pesa mimi nikakataa kuimba. Iko hivyo. Kwa hiyo hela sio chochote.
Yeah.
Kikubwa nimeridhia mwenyewe na imani kitu ambacho kitafanyika kati yetu kitakuwa kitu kikubwa sana, kwa sababu ni mdogo wangu kahaso kaja kuomba hivyo collab kama hivyo, na sioni kama kuna sababu yote. Ana talent, ana flow vizuri, anaandika.
Yeah.
Mimi napenda sana watu wanaandika na wenye talent, kwa na imani kitu kitakwenda vizuri, kitaenda viral sana. Yeah.
Mimi nadhani hapa kwetu nyumbani kuna wasanii wengi sana upcoming ambao wanatamani kufanya kazi na wewe. Ni kitu ambacho labda hujakutana nacho, sawa, lakini sisi kwetu tunakutana nacho, sawa. Wasanii wengi upcoming wanahitaji kufanya kazi na wewe, lakini wanasema kwamba Blaza Diki yupo serious blaza, sijui anazingatia nini, kwa sababu kufanya kazi ukiangalia tu zaidi sana kwa wasanii wengi hapa kwetu, sawa, wale wa new kama ya msanii afikisha kolabo mbili, alafu katika hizo kolabo tukikuona ukishirikia. Sasa sijui hapo kuna kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu labda kuna kale kauoga fulani.
Siwezi kujua. Maana ukifuatilia kwa wasanii ukiuliza kwamba mshawahi kumapproach Blaza Diki watakwambia hapana. Nasikia labda the way ninavyoishi lifestyle yangu mimi huwa sipendi kuongea na watu wa kimya, ni watu wabaya sana. Hivyo labda wanaogopa, lakini pili mimi napenda sana utulivu, sipendi sana kufanya kazi kwa miamko, sipendi kukurupuka katika maamuzi yangu. Nikiamua kukubalia kazi tutafanya kazi, tutafanya kazi na nitasupport. Lakini pia ukija nitakwambia bana kuna hichi na hichi na kile pale utazingatia. Usipozingatia basi tuachane hiyo kazi, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa ukafanya kazi na mimi afu nisisupport kabisa. Yaani usione kabisa nimepost hata status. Kwa sababu kutokusimamia kila ambacho nimekuambia uzingatie.
Yeah.
Nalinda brand yangu. Tumetengeneza brand kwa kiasi kikubwa sana. Tumetengeneza ili jina bro, tumetengeneza kwa muda mrefu. Sasa hivi miaka 10 mzee wangu.
Yeah.
Alafu sikujua wale tu support sisi wale support alafu hawakugeni chochote. Alafu mtu anatoa pesa zake akugeni chochote, alafu aje asikie wewe unaharibu jina kirahisi rahisi ambazo yeye aligharamia pesa ndefu. Alikesha kwenye company na kutengeneza wewe. Alafu leo hii aje akuone kwamba unaharibu jina lako tu kirahisi rahisi, unafanya collab za kiuchwara. Hapana. Bora bwana, kama mimi sibaguagi msanii. Hata msanii ukitoka kwamba ndo mara kwa kwanza wewe kuimba na kusikiliza, una talent, una talent, okay. Unaweza kuzingatia 1 2 3 4 5. Sawa bro, niko tayari kuzingatia hichi na hichi na kile pale. Sawa. Zingatia, kama kunahitajika malipo lipia, tufanye kazi. Hivyo.
Yeah.
Yeah.
Okay, Blaza Shobi nadhani nimekwenda kumsikia Blaza Diki katika yote ambayo amekwenda kusema. Nisema kwamba kwake hakuna shida, sawa? Na katika yote yeye amekubaliana na hayo, sawa? Lakini kama kuna makubaliano mengine inbox. Yaani ndugu mtazamaji wa Benety Media, nadhani nimekwenda kuwasikia vigongo wawili hawa. Kulia kwangu nilikuwa na Blaza Diki, kushoto nipo na Blaza Shobi. Sawa? Na katika yote ambayo umekwenda kufuatilia katika exclusive interview ya Blaza Shobi kwamba anahitaji kufanya kazi na Blaza Diki, na mpaka sasa hivi tulikuwa live, umekwenda kuwasikia, hakuna mbambamba, hakuna mberembe, Blaza Diki yupo wazi kabisa. Kwa hiyo hivi soon tegemea kazi ya Shobi Yopa pamoja na Diki Real. Hiyo bana ni kazi ya, yani kazi ya kikubwa, sio kazi ya kitoto eti.
Hiyo kweli. Hiyo kazi yangu mimi itakuwa ni kazi kubwa, niambie kwanza mashabiki hivyo. Mimi siwezi nikafanya utopolo mimi na Blaza. Ndio kama jinsi ninavyoongea, Blaza hajawahi kufanya utopolo na mimi vile vile nitafanya kazi kubwa. Ndio kwanza kaambia mashabiki wakae kwenye mkao wa kula tu. Yeah.
E bana, ulikuwa nasi mwanzo mwisho, nyuma ya kamera yupo Lomdezomi. Hapa ni Benety Media, Benety na wewe leo na kesho. Asante.